Kisasi kwa wale wote waliohusika kumzika mjomba wangu Ansi akiwa mzima pamoja na marehemu. Kama maji ya mto huu yanavyotiririka na damu zao zikatiririke hivi hivi.
Ndio mwanangu Beti. Unasemaje mwanangu?
Hivi baba, unafikiria yale maamuzi uliyoyatoa jana kwenye kikao cha ukoo ni sahihi? Yaani mjomba Ansi amsindikize marehemu kaburini tena akiwa bado ni mzima. Huoni kwamba ule ni ukatili tena ni unyama wa hali ya juu?
Mwanangu Beti, hivyo ndivyo ilivyo. Nafikiri ufahamu kinakachoendelea, ila mimi nitakufahamisha ni lazima ifanyike vile toka enzi za wazee wetu. Wewe unafikiri tusipofanya vile itatokea nini? Ni lazima uamuzi uliofanya jana uko sahihi na hakuna kipingamizi chengine chochote. Itabidi tufanye vile vile tulivyopanga jana.
Baba, na hiyo ndio shida yako. Yaani mnaendekeza sana hizo mila zenu. Baba, mimi nakuhakikishia sitonyamaza kimya. Lazima nifuate hatua za kisheria.
Unasemaje wewe? Hivi kabisa umekuja unaongea vitu ambavyo havipo. Hivi uko sawa? Beti mwanangu, umefikia hatua hiyo? Kunikosoa mimi? Kwa hiyo ina maana wale watu wote waliokaa pale kwenye kile kikao wananisikiliza mimi na hakuna wa kupinga. Kama huna kazi ya kufanya, nenda kafanye kazi zako. Achana na hili kitu kabisa.
Baba, baba, nakuita tena mara ya tatu. Baba, angalia usije ukapotea.
Nenda kafanye kazi zako.
Yaani nakosa hata kitu cha kuongea kwa kweli. Hivi ni kweli au wanazungumza tu?
Dada, hiyo ni kweli kwa sababu ni mila, lazima iwe hivyo, na sio tu kwangu, mimi sio wa kwanza.
Lakini hata kama ni mambo ya mila, mimi siko tayari mdogo wangu, siko tayari. Yaani wakuzike ukiwa mzima kweli, wakuzike na ndoto zako zote. Sipo tayari, sipo tayari kuona hicho kitu kinatokea, hata kama walishawahi kufanya kwa watu wengine, lakini kwako siko tayari.
Dada, hiyo ni ngumu, mimi siwezi kufanya hivyo, na mimi sitaki wewe uteseke. Najua nikitoroka mimi nitakuacha kwenye wakati mgumu, na mimi sitaki wewe upitie wakati mgumu, dada yako.
Nisikilize sasa, nisikilize, toroka.
Najua dada unaumia sana, lakini utulie basi. Nakuomba dada yangu, ndio mimi nimekuelewa, naomba ufute machozi.
Utatoroka.
Utatoroka.
Toroka. Nitajua cha kuongea.
Sawa dada.
Basi mdogo Toroka, siko tayari usiku ukiwa mzima.
Naomba utulie.
Jamani, kweli.
Nyamaza.
Hii yote kwa sababu marehemu mama hayupo. Marehemu mama angekuwepo, sidhani kama angetokea usiku ukiwa mzima. Mdogo wangu.
Nimekuelewa dada yangu, usilie. Naomba nyamaza.
Toroka sasa. Furaha yangu ni kuona hapa huku.
Sawa.
Unaweza ukatafuta tena njia nyingine ambayo iko sahihi, lakini sio wewe.
Nimekuelewa dada yangu, nimekuelewa.
Mdogo wangu, kipenzi changu, wewe si ndio unajua mimi na wewe tunaelewana, tunazungumza, tunaelewana. Toroka. Angalia na ndoto ninazoziota mama mdogo, naona kabisa ukoo wetu unaenda kupotetea. Yaani inaniuma sana.
Hapana. Hizo ndoto ulizokuwa nazo ndoto. Yaani hizi mila ni zipo mwanangu, hizi mila zipo. Na ingikosa kufanya hivyo, yaani sisi kwenye ukoo tumepata mashida kubwa sana.
Kwa nataka kuniambia mama mdogo, tutaondoka mmoja baada ya mwingine.
Baada ya kufanya hivi, Ansi kuondoka na marehemu, ukuta wetu ungeanguka. Lakini madamu yamefanyika haya maamuzi, si ukuta wetu uko imara na wala halitotokea jambo lolote lingine. Ondoa hizo mawazo hayo, toa kwenye ndoto zako.
Yaani mimi kuna ndoto zake zote
Ndo mila zetu, ndo mila zetu. Nyamaza, hizo ndo mila zetu sasa. Nyamaza, mila zetu. Mila zetu. Yaani wewe tushukuru Mungu.
Kwa hiyo mama mdogo, basi ni mila tunakuwa tumezoea. Kwa unataka uniambie kila atakapokuwa anafariki kiongozi au mtu yoyote katika familia yetu, na maana atakuwa anachukuliwa mtu mzima ambaye ana ndoto zake za kupigania baadaye anazikwa na huyo. Inauma na inasikitisha pia.
Sawa, nyamaza. Nyamaza sasa.
Siko tayari mama mdogo kulifumbia macho hilo jambo.
Yaani hilo usilifikirie sana. Unaweza kukuta hata mimi nikazikwa pamoja na wewe.
Ni mila gani hizo mama mdogo? Ni mila gani? Kwa nini kama kuna sehemu ya kwenda kuomba hizo mila zikaacha kufanya hivi, kwa nini tusiende mama mdogo?
Walitaka wenyewe waanze, wale ambao walioanzisha ile swala wangeanza kuliamua wao, na sisi ilikuwa limekuja. Lakini wao walikuwa bado wanalilimbikiza limbikiza limbikiza mpaka hivi sasa. Mila hizo.
Mama, usiogope. Huu mkufu ni kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa wale waliohusika kumzika mjomba Hans.
Kisasi? Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kama ndoa ni hivi, kwa kweli hapana. Mume wangu nimechoka. Yaani nimeshakwambia nimechoka.
Nini tena mke wangu?
Nimechoka.
Umechoka na nini?
Hivi unajua aliyezikwa mzima ni nani? Ni nani wangu? Mdogo wangu. Baba mmoja, mama mmoja. Unashiriki kikao kabisa azikwe akiwa mzima. Eh? Umesahau kama naye alikuwa na ndoto za kuja kuwa baba. Eh? Kuja kuwa mtu mwingine kabisa sijui ni nani. Umesahau. Sio kweli.
Hivi nani kakupa mamlaka ya kuongea vitu kama hivyo? Wewe unanipandisha mimi sauti? Usitake kupingana na mimi hata kidogo.
Mume wangu, sio kama nakupandisha sauti.
Mkufu, mkufu, mkufu kitu gani? Msitaki unieleze habari za mkufu hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba tunafuata mila na desturi. Kwa hiyo ikiwezekana tutazika kijiji kizima.
Ndio maana yake.
Si ndio? Tutakuwa tunafuata mila na desturi, tutazika kijiji kizima kwamba ni mila na desturi. Tunapotosha jamii. Hizo umesema ni mila ambazo tunaweza tukaenda kwenye mizimu tukaomba, maisha mengine pia yakaendelea. Watu wanasoma, eh? Ili baadaye waje kuwa na ndoto. Kwa nataka kuniambia tutapata wapi wenyekiti wa serikali za mtaa? Tutapata wapi wajumbe? Tutapata wapi wabunge? Tunasema mila. Tunawazika watu wakiwa wako hai. Kweli mume wangu?
Nisikilize, nisikilize. Naona unaongea sana. Si ndio? Wewe unajua kuongea? Mimi nafuata mila na desturi. Ndicho ninachofuata. Tumeachana wazazi na mababu, naendeleza hivyo hivyo. Na hii haina kupingwa. Na tena hata chingine, msiniite habari sisi mkufu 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 kitu gani? Mnakaa mnaotaota huko ndoto zenu huko, mnaleta habari za mkufu kwangu. Na sitaki kupingwa kwenye hili. Mimi ni baba nishaamua.
Mume wangu unasahau. Sasa kama ni mila, wewe mbona umekuwa na ndoto zako, umenioa mimi, tumepata watoto. Sasa unasahau ni mila ndio. Wewe mbona umekuwa? Kwa hizo mila unataka kuniambia ulipozaliwa zilikuwa zipo. Sasa nasema hivi, walioshiriki na wewe ukiwemo, utanijua mimi nani.
Mke wangu mimi unipandishi sauti, na mimi nishakuwa mzee, nishakula chumvi nyingi. Kwenye hili, yani usinieleze chochote. Sikubali nacho hata kimoja.
Hili ni dogo. Ni dogo, si ndio? Unamzika mtu ambaye alikuwa na ndoto zake, ana maisha yake, na mdogo wangu amesoma. Yaani wewe sikiliza. Utajuta, labda sio mimi. Yaani tukose wajumbe wa serikali ya mtaa. Tukose wenyekiti wa serikali ya mtaa. Ukiuliza mila, kila mtu akifa anazikwa akiwa mzima, sio kweli. Kwa hili hapana.
Wewe mke wangu?
Yaani kwa hili nasema kwa kijiji hiki hapana, nimelikataa. Hakuna kabisa.
Hata kichwa.
Kijana analia mama kaumizwa na mapenzi. Kijana analia mama kaumizwa na mapenzi. Ah! Kijana analia mama.
Odi wakulu.
Nimekuona pita. Kijana analia mama kaumizwa na mapenzi.
Karibu mama.
Haya mganga.
Karibu sana mama.
Nimekuja na changamoto kubwa nyumbani kwangu. Tena changamoto kubwa sana kwenye familia yetu. Kuna mkufu unatokea mara kwa mara kwenye familia yetu.
Ndio.
Unatusumbua sana. Kila wakati familia inaenda mbio kutokana na huo mkufu.
Che! Mama, hili swala ni zito sana.
Ndio mganga.
Tena sana.
Ndio mganga.
Sasa mimi siwezi kufanya hiyo kazi peke yangu.
Na wanasemaga wahenga, mtambua ndwele mganga ni yeye.
Haswa haswa haswa.
Nisaidie, nisaidie.
Mama, mama, nakusikiliza mama.
Na changamoto nimekuja walimu. Kuna changamoto kwenye familia yangu.
Ndio mama.
Tunatishwa na mkufu. Unatusumbua mkufu, familia inaenda mbio.
Mayo nakutekeleka mayo. Baba baba kama na wakia. Monde kama mama aliomba. Aliomba. Mami ni madamu sana. Madamu sana. Mama. Tatizo ni kubwa sana mama. Mayo mayo mayo. Mkono mayo. Nipe mkono mama, nipe mkono mama. Nipe mkono mama. Mama. Mama.
Nakusikiliza.
Nimesikia mama. Nimesikia. Nimesikia. Nigwaga mayo, nigwaga mayo, nigwaga mayo. Sikia nikwambie mama.
Ndio mganga.
Mama, kuna tatizo kubwa sana mama.
Ndio mganga.
Matatizo kinge mama. Unidekeleke, sawa?
Ndio mganga.
Mama, mezika mtu akiwa mzima mama.
Tawile.
Mezika mtu akiwa mzima, si ndio?
Tawile mganga. Tawile.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja mama.
Niambie, niambie.
Kuna jambo kubwa sana linakuja. Jambo kubwa mama. Eh? Naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Anatakiwa afe mtu katika ukoo wenu.
Kivipi sasa?
Ili tatizo liishe mama, anatakiwa afe mtu. Mchague mtu afe. Azikwe akiwa mzima.
Sasa huyu mzima anarudi, huyu mzima afe, inakuwaje?
Mama, tatizo litakuwa limeisha. Vinginevyo mama, yule mtoto ambaye amechaguliwa kuwa mkuu wa wachawi atafanya mabalaa makubwa. Nielewa mama?
Nimekuelewa baba. Hakuna zoezi, hamna zoezi lingine mganga ukatusaidia kushindana na hili.
Mama, ndoho mayo, ndoho mayo.
Nipe jukumu lingine.
Hakuna jambo lingine mama la kufanya. Vinginevyo mama, atakufa mtu baada ya mwingine. Akuchemayo, akuchemayo, akuchemayo. Waliligwa.
Aya mganga. Nine.
Sawa mayo. Ndio mama.
Mganga. Majukumu niliopewa hapa kwamba anahitaji atoke tena mtu mzima. Afe mtu angali mzima, akazikwe angali mzima. Yaani hilo ndo ambaye nimeambiwa nikifanya hivyo ndio kwenye ule mtaa wangu utakuwa kidogo nafuu, na ile swala la mkufu utakuwa usumbui tena. Ile tatizo litakuwa limeondoka kwenye familia yetu.
Sawa sawa mama. Kiukweli mama, binadamu ameumbiwa matatizo.
Ndio baba.
Inabidi mkajitafakari sana mama, kwa sababu Hizo mila ambazo mnaendeleza zimeshapitwa na wakati. Basi kafanye kama ulivyoelekezwa.
Haya, ngoja tukakae kikao cha familia.
Asante mama.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Haya. Usigeuke nyuma mama, sawa?
Haya baba.
Kaka vipi, mbona kimbia hivyo?
Mkufu. Mkufu.
Mkufu gani unakukimbiza? Hebu tuliza akili hiyo. Mkufu gani unakukimbiza wewe?
Nikimbiza dadangu ananiambia, unazidi kumchanganya dadangu.
Mama! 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 Mama!
Dada! Dada! Mkufu! Dada! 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 Dada mkufu ananikimbiza. Dada mkufu ananifuata kwa nyuma.
Mimi mwenyewe mkufu ulinitokea hivyo hivyo.
Dada mkufu.
Bala gani hili jamani? Mkwe wangu, nimekuja kukupa taarifa kwenye familia yetu. Familia kuna changamoto ya mkufu. Mkufu kwenye familia yetu unatusumbua. Na isitoshe binti yako ndo anamiliki huu ukufu. Anasema kwamba ukufu una nia kulipiza kisasi.
Eh? Hivi mama, mimi nizania umeniita hapa kuna jambo la kuongea. Unanieleza habari za mkufu? Nini na mkufu wapi kwa wapi? Mkufu ni kitu gani?
Hizo ni ndoto tu za kawaida. Msiende kufikiria vitu ambavyo havina maana.
Baba, mimi mwenyewe nilikuwa najua siamini, lakini mimi mwenyewe hapa umenitokea huo mkufu. Nimeuona live na isitoshe mimi nimeenda kwa mganga. Baada ulivyonitokea tu, kimbilio langu nikakimbilia kwa mtaalamu. Kufika kwa mtaalamu nikamuelezea ile swala lote. Hitimisho ya mtaalamu ananiambia azikwe mtu ingali mzima kama alivyofanya kwa Ansi. Mlivyomzika Ansi akiwa na marehemu pamoja. Sasa huyu anazikwa sasa mtu mzima peke yake. Nikaona huku mimi sina msaada mtu wa kunisaidia zaidi, niende kwa mkwe wangu, ndio mwanaume nikimuelezea anaweza ili tukafanya hitimisho. Afu leo hapa nakuja unaniambia hujui chochote kinachoendelea, swala la ukufu ndoto.
Mama, narudia tena kuongea. Hayo unakoyaongea mimi siafiki hata kidogo. Na masuala ya mkufu hizo ni ndoto ambazo hazipo. Watu wameshashiba chakula chako na chakula chao nalala, wanaleta ndoto zao za ajabu, naona ziamini. Ndoto kama hizo hakuna. Mimi siamini vitu kama hivyo. Hizo ni ndoto tu. Wewe unakuja unaniletea hii habari. Sielewi unachokiongea. Hata siamini mimi.
Baba, nimeamini. Kumbe huyu mwanga sio mtoto peke yake. Hata na wewe mwanga.
Nenda kaamue.
Mwanga mkubwa wewe na mwanangu.
Sawa sawa.
Beti, unajua ile swala la mkufu nilikuwa nikilisikia tu, ni kweli lipo. Leo wakati nafua kisimani, ghafla tu katokea kuna kaka anakimbia. Nikamuuliza shida nini wewe kaka? Anasema mkufu mkufu. Mkufu umefanyaje? Anasema nakimbizwa na mkufu. Unajua nilimuona kama chizi. Mimi nikasema kumbe uchizi ndio unaanzaga hivi. Mkufu wako kukimbiza una miguu. Baada pale kaondoka huyo, nikabaki mimi naendelea kufua pale. Mara papu mkufu hapa mbele yangu. Unajua niliogopa. Yaani niliogopa Beti. Ile nahangaika sielewi cha kufanya, pap umepotea tena. Kwa ikabidi mmoja nifanyaje? Niunge tena niendelee kuondoka. Yaani mpaka naogopa rafiki yangu. Nilikuwa najua wanaongea tu watu, lakini lipo.
Jirasha, haya yote wamesababisha wazazi wetu, na haya yote yanatokana na kuendeleza zile mila zao. Ona sasa tukio la mkufu, na hatujui hata tunafanya nini. Wazazi ndo wanaelewa,
Hatuna jinsi tena, ndio lishakuwa tatizo.
sijui wazazi wetu watafanyaje, lakini vipi wewe?
Nini tena baba? Eh?
Baba, nimeushuhudia ule mkufu.
Ndio. Mkufu?
Ndio, nimeushuhudia kwa macho yangu baba.
Mkufu gani unakoongelea wewe?
Baba, ule mkufu anaouongelea baba nimeushuhudia kwa macho yangu.
Ah. Mwanangu Beti, haya masuala unakoongelea ya mkufu, hizo ni ndoto tu za mijia. Mkikaa huko mshapangana huko na wenzio, basi mnadanganyana. Mnaweza kuletea kwangu. Mimi yule kwangu naleta la nini?
Baba, hayo yote mmesababisha nyie. Hizi zote ni mila zenu. Nimewambia baba mziache. Ona sasa. Sasa hivi tunatokewa na mikufu baba. Mkufu unaelea angani.
Hauwezi mkufu kaelea angani. Unatokea wapi huo mkufu kaelea angani? Mbona mimi sioni mkufu? Nenda ndani kafanye kazi zako. Habari ya mkufu sijui mila achana nazo. Mara moja nenda ndani.
Beti. Beti, unataka kuniua Beti? Beti, unataka kuniua? Beti. Beti mwanangu. Beti mwanangu unaniua. No Beti. Mwanangu Beti.
Chakula tayari baba.
Umesha chakula tayari?
Ndio.
Haya mwanangu. Haya.
Vipi, kwani kuna tatizo?
Ah, hamna. Hamna tatizo lolote. Hamna tatizo.
Nilete hapa au utakuja kula ndani?
Ah, hapana. Nakuja huko ndani.
Sawa.
Haya.